Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu ni wapashe yale ambayo yametendeka. Mimi ni Mr. Ezra. Tafadhali kila ambacho nakuomba kipindi ambapo unaendelea kunitazama, piga subscription. Dikteta Samia Suluhu amekula kiapo kama rais wa Tanzania.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na moyo mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila woga, upendeleo, huba wala chuki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ninashindwa ataongoza akina nani, kwa sababu asilimia kubwa ya Watanzania hawakumchagua. Taifa la Tanzania limemeguka meguka, yaani limegawanyika. Ukiangalia Zanzibari ndio wanasherehekea ushindi wake mahala ambapo anatoka, lakini Tanganyika ama ukipenda bara hawasherehekei kwa sababu hawakumchagua, hawakumpigia kura. Sasa habari ambazo ninaambiwa kutoka Tanzania, jinsi ambavyo unaona hapo, zinasema hivi: Tanzanians unable to watch Samia Suluhu's swearing in ceremony after internet and media shutdown following protests. Yaani ninaambiwa Watanzania hawakutazama hafla ya kuapishwa kwake Samia Suluhu kupitia kwa runinga au kupitia kwa simu, kwa sababu Dikteta Samia hadi sasa hivi hajaweza kufungulia intaneti wala hakuna televisheni ambayo iliweza kuonyesha isipokuwa TBC. Ninaambiwa kwamba hata mitandao ya kijamii imefungwa Tanzania, media shutdown. Sasa swali ambalo unajiuliza ni hili, Mr. Ezra, Watanzania wakisema kwamba huyo si rais wao watakuwa wamekosea? Kwa nini? Penye alikuwa anaapishiwa, watu ambao walikuwa peke yake ni wanajeshi. Watanzania hawakuenda pale kuweza kushuhudia. Hata wale ambao alisema kwamba walimchagua milioni 31 hawakuruhusiwa kwenda kushuhudia hafla ya uapisho wake. Sasa Watanzania wakisema kwamba hawana rais kwa sababu hawakuenda kwa uwanja kushuhudia kuapishwa kwake. Namba mbili, hawakukuwa na media ya kuonyesha kwamba ameapishwa. Namba tatu, intaneti hadi sasa hivi haijaweza kurejeshwa Tanzania. Watakuwa wamekosea. Mbona Dikteta Samia hajarejesha intaneti au kipenda mtandao mpaka sasa hivi Tanzania? Namba 1, anahofia Watanzania wakipata tu intaneti hivi, wakipata mtandao hivi, watatundika, watachapisha matukio yote ya mauaji ambayo yalitendeka Tanzania kwenye mitandao ya kijamii. Kumbuka kwamba tangu hapo jana maafisa wa polisi walikuwa wanapita Tanzania wakiwaambia wale ambao wako na maduka yenye CCTV kufuta kanda zote ambazo wako nazo zikionyesha madhira kutoka kwa maafisa wa polisi. Sasa anahofia akirejesha mtandao wananchi wanaweza mwaibisha kwa kutundika picha pamoja na video zikionyesha mauaji kutoka Tanzania. Sasa nashangaa anajiapisha, lakini hakuna Mtanzania ambaye ameweza kupewa mtandao, ukipewa ama ukipenda intaneti, kuweza kushuhudia jinsi ambavyo alikuwa anaapishwa. Jambo la pili, Samia ameweza kusema kwamba katika uchaguzi uliopita ulikuwa na wagombea 17. Jinsi ambavyo amezungumza hapa, amesema in this election we had 17 presidential candidates and I want to thank my competitors for promoting democracy. Together we have shown the elections are not a war. Anasema kwamba eti wale wote ambao walikuwa wanagombea dhidi yake 17 walikubaliana kwamba ameshinda kura za urais kwa kupata kura milioni 31. Na cha kushangaza, hao ambao walikuwa wanashindana na yeye walipewa nafasi ya kuhudhuria maapisho yake na walikuwa pale. Ndio hao walikuwa pale wakishuhudia kuapishwa kwa dikteta Samia. Unataka kuniambia kwamba hawa sasa walikuwa ni wagombea halali, wapenzi watazamaji? Kwa sababu Bwana Mpina hakukuwa pale kwenye uapisho wake dikteta Samia. Bwana Tundu Lissu hakukuwa pale kwenye uapisho wake Samia Suluhu. Alafu anataka kutuambia kwamba eti sasa wale ambao walikuwa wanagombea dhidi yake walikubali na wakaitikia kwamba ameshinda. Hawa majina yao yaliwekwa pale na serikali ndiposa isijulikane kwamba alikuwa anagombea kiti cha urais na hewa. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Ndiposa isijulikane kwamba alikuwa anagombea kiti cha urais na hewa. Lakini sasa kitu ambacho kimeweza kunishangaza ni haya matukio ambayo Samia anasema eti kwamba walikuwa na wagombea 17 wa kiti cha urais, na anasema kwamba eti wote walikubaliana eti kwamba dikteta Samia ameshinda. Sasa alishinda uchaguzi gani? Tanzania palikuweko na uchaguzi? Tuulizane tu ukweli, tuulizane tu maswali. Tanzania palikuweko na uchaguzi? Siku ya uchaguzi wananchi walikuwa wanaandamana. Mwananchi mmoja akaweza kusema hivi, wacha ujinga Samia, you was campaigning, okay, you were competing tightly against yourself and you feared losing against yourself. Wananchi wanamwambia kwamba ulikuwa unagombea dhidi yako wewe mwenyewe, haukukuwa unagombea na watu wengine. Mwingine akamwambia three main competitors Samia Suluhu Hassan with 14 others. At the elections are not war when the competitors are in remand and wounded. Yani anamuuliza, unasema ati kwamba uchaguzi sio vita, kipindi ambapo akina Tundu Lissu walipigwa risasi, wengine wako kwa jela, wengine hata hawajulikani waliko, kipindi ambapo Watanzania wameuawa, wengine miili yao imetapakaa barabarani. Wazo lako ni lipi? Amefunga mtandao, alafu anataka kusema eti kwamba uchaguzi sio vita. Mbona basi amefunga mtandao mpaka sasa hivi, kipindi cha uapisho wake, kama anasema kwamba aliweza kushinda uchaguzi kiuhalali?